Tunaanza Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Benardeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum, sasa uliza swali lake.
Naomba sasa swali langu namba 137 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Benardeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha mwaka 2022 serikali iliajiri walimu 9800 na mkoa wa Kagera ulipangiwa walimu ajira mpya 640. Kati ya hao walimu 351 wa shule za msingi na walimu 289 kwa shule za sekondari. Kwa mwaka 2023 serikali iliajiri walimu 13,130 na mkoa wa Kagera ulipangiwa walimu 590. Kati ya hao walimu 312 ni kwa shule za msingi na 278 ni kwa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua mahitaji ya walimu katika mkoa wa Kagera na maeneo mengine nchini. Hata hivyo, serikali kila mwaka inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Benardeta Mushashu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imefanya kazi nzuri sana ya kupanua elimu msingi na hivyo wanafunzi wameongezeka kwa wingi, lakini ongezeko hili alikwenda sambamba na ongezeko la walimu. Kwa sasa mkoa wa Kagera tuna upungufu wa walimu wa sekondari asilimia 31 na wa sekondari tuna upungufu wa walimu 7,607. Je, ni lini sasa serikali itaajiri walimu wengi kwa pamoja ili kuondoa tatizo hilo? Swali la pili, ili tufikie uchumi unaoendeshwa kwa sayansi na teknolojia, tunahitaji tuwe na walimu wa kutosha wa sayansi na hisabati. Ni lini serikali itaajiri walimu wa kutosha kwenye mashule yetu hasa ya sekondari wa sayansi na hisabati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo moja ni muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua changamoto ya walimu nchini, na ndio maana kila mwaka serikali imekuwa ikijitahidi kuajiri, na ndio maana hata katika mwaka wa fedha unaokuja serikali itaendelea kuajiri, ambacho kinasubiriwa ni kibali cha utumishi. Kwa hiyo lini tutaajiri kwa pamoja ni kwamba serikali itaendelea kuajiri kwa awamu kulingana na bajeti na upatikanaji wa fedha. Hilo ndio jibu la ukweli kabisa ambalo halina changamoto yoyote. Lakini swala la pili kuhusu walimu wa sayansi, na wenyewe tutaendelea kuajiri katika kila mwaka tutakuwa tunatenga walimu wa sayansi pamoja na walimu wa masomo ya arts. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.